Ukoaje mwanangu?
Shwari, mambo good.
Fresh.
Wasema ramani mvipi? Naona leo nikumbuka leo.
Leo nakumbuka mwanangu. Sasa leo siku ile project ndio chagulia kwenda kule majuu mwanangu.
Oh, ile mpaka de zile ukaja ukanishosi.
Ah,
Ndo leo imeingiliana nini?
ndio imeingiliana na itwa interview huko ndo na kwenda.
Ah, oh, uenda kufanya interview.
Ah,
Sasa yani sasa ndio elekea huko kama umetoka huko.
ndo naelekea huko.
Oh, elekea huko.
Mm.
Ah, hamna noma mwanangu. Elewa wewe mwenyewe kutoka kiasi sisi tushatoka.
Ndio kwambia mimi nishatoka, mimi na ushatoka.
Mbele kule nje basi ukaona eti ninapenda wasipenda maisha naishi mwana. Naishi tu kwa vile sijui nifanyeje pia mimi, lakini ukitoka pia mimi nishatoka, ndio maana mimi sichoki yani kwa sababu tu kuombea mtu wangu.
Unaelewa sio?
Au si
Acha sasa mimi nikuache.
shwari basi kama natoka nini? Cheki ukitoka huko baadaye nipitie ili nijue kwendaje pia mimi mwenyewe nijue ramani yangu yaenda vipi.
Sawa. Sawa.
Au si wewe ukitaka kitu chochote nini wewe nishtue kama mambo na fedha nini nini takuzingatia nikiwa fresh siwaelewa mwenyewe.
Naelewa mimi.
Shwari kaka.
Poa basi.
Shwari basi, angalia kulikuwa na chai hapa, weza chai unywe ndio uende.
Wacha wanie chai iko moto tanchelewesha.
Mm.
Tambo mpozi, acha wanie kutoka huko narudi na hapa.
Kaka kunywa hata chai. Mimi vitu ninamaliza lakini kunywa hata chai mwana.
Mimi narudi, kirudi tu na sitarudi hapa kwako.
Oh, shwari.
Hapo.
Nitakurushia nini basi ununue vitu maana mimi vitu ninamaliza.
Hapo basi.
Ah, shwari usiwasi.
Hapo basi mwana.
Shwari, baadaye unipitie usisahau.
Pole.
Ah, shwari. Baadaye tena hapo usisahau.
Poa basi ndakupitia mwana.
Ah, shwari. Do, huu janja wangu anamuombea kwa Mola yani atoke kama hivi yani. Yaani yule akitoka tu na mimi nishatoka, nini naachana na maisha ya uhuni. Kwa naenda nikajenge Nyali huko ntulie zangu. Do, yani mimi namuombea kwa sababu sichoki nini. Nani wapigia da? Oi oi. Eh, shwari. Wasijaingia kitaa, tegea lakini dakika 5 niko hapo mwanangu. Au sio? Usiwaze, mi niko na kila kitu, mzigo nao. Mzigo nao utapenda mwenyewe. Au sio? Tegea dakika 5 mwanangu, niko hapo. Naja sasa hivi, tegea mwanangu, mbona bwabwaja sana? Eh, usiongee sana, naja hapo, tegea mwanangu, raundi mbili. Ah, shwari, usiwaze. Mabawa ya mapesa.
Unataka nini? Yeah.
Sleepless Beats.
Boy, let me hear about your life. Let me hear everything that you have. Sometimes in life, it's too tough. Man, that keep you to survive. Boy, let me hear about your life. Let me hear everything that you have. Sometimes life is too tough. Man ain't keep you out to survive.
Oi kaka mkubwa wajua wanitatizo, nipigia kizungu sijawahi hata chuo. Kaka umenizalilisha, umenivua na nguo kwenye mitaa yangu, waje wanitambia, acha nikwambie tu, mtaa umenilea, mitaa ya Likoni kuna asiyenijua. Tambeni anga zenu nadhani mwanielewa, Likoni namba chafu tumefanya kutulia, bado tupo tupo sana, usiku kwetu si tunaita mchana, wala hatuchoki kupambana. Kazi juu ya kazi, mwanaume anafaa. Oh, bado tupo tupo sana, usiku kwetu tunaita mchana, wala hatuchoki kupambana. Kazi juu ya kazi, mwanaume anafaa. Maisha, maisha liko ni maisha, maisha, maisha liko ni maisha, maisha.
Halo. Yes, madam. Yeah, hata sasa naelekea huko, naelekea shuleni sasa hivi madam. Nakaribia bado chochoro moja tayari nifike shule. Interview katika kwa sababu gani sasa? Mbona sasa madam kila siku mimi tu? Mimi tu, kwani mimi nilikosea nini? Sio hivyo naye madam, na mbona kila siku majanga yangu kwangu tu? Ndio kitu ndio kwa mimi nategemea hicho yani.
Mdogo wangu ndo kwa nategemea hapo, yani nipatie hizo hela ndo nimponyeshe. Sasa madamu ya aje ndipo sasa. Mimi nimekuelewa, hamna shida, lakini sawa pia. Kwa na wakati mwema.
I'll never forget you, I'll never pretend to. Tumepita kwenye jua, tumepita kwenye mvua. You've always been so true since you came through. Heri ungejua, wengine sitajua. Saa zile kuwazanga sana, picha zinakuangaza maana yule napanganga ni Maulana, na so siwezi ngoja mpaka vile tutaonana na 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 na, mpaka vile tutaonana na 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 na, mpaka vile tutaonana na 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 na.
Nyinyi, hebu tupisheni hapo, tutataka kumuona Happiness.
Happiness ankufa hata mpelekwa sasa hivi mochari. Tusikia makelele ndio maana tukaja hapa.
Na sisi.
Mambo.
Poa.
Ujambo?
Jambo.
Mwenda?
Tenda kucheza.
Oh.
Pole. Pole.
Pole ya nini tena?
Ah, kwani hujui dadako ankufa?
Dadangu?
Ampelekwa mochari sasa hivi. Pole.
Mungu nipe mkate kama ulionipa jana, usininyime nibariki wako mwana. Nyumbani kwetu mindo baba mindo mama, vipi kama hili jazi langu likizama?
Mbona kila siku mimi? Mungu kwani anaonea mimi tu lakini
Usiniache nalia, e Mungu wangu mimi nakutegemea.
mimi mpaka nyumbani tu namwacha dada yangu tu, ni mzima, ni mzima yongea.
Najua unanisikia, dua haraka Mungu wangu utanijibia. Nishike mkono, nishike mkono nisidhalilike. Nishike mkono, nishike mkono basi nifike. Nishike mkono, nishike mkono nisidhalilike. Nishike mkono, nishike mkono basi nifike.
Yangu papatu papatu, siwezi kula mpaka nichekwe na watu. Yani mimi gumu kula milo mitatu, nishakuwa story na hadithi.
Hodi.
Nani?
Mwalimu hapa.
Karibu. Mwalimu, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Mimi ninakuja na ujio wangu hapa ndio ile project. Nakuja kukuambia kuwa ile project ilifeli. Ulipatikana mtu mwingine akachukuliwa wewe.
Mtu mwingine alitokea wapi?
Mimi nilipigiwa simu, mimi mwenzio pia nilishtuka. Nikaambiwa pia project eti imefeli. Mimi najua ulijitahidi kweli, lakini ndio hivyo basi. Sasa hata mimi sijui ilikuwaje.
Sawa, kisa si wanyonge, hapo ni pesa ndio inatumika. So ati sijui qualify sijui nini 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 bla bla nyingi mimi sitaki.
Mimi hata sijui. Lakini hivyo ndivyo nilivyopigiwa simu nikaambiwa. Nilipoambiwa nimesema mwenyewe nijilete humu nyumbani, nije nikuelezee.
Najua si wanyonge, naelewa wenye pesa ndio siku zote wasikizwa. Ni sawa, sijakataa babake ni MCA. Ndipo adhilalishe tulio chini. Sio vizuri anavyofanya. Waache pia si tulio chini na si tupande juu, daraja letu lionekane. Sio siku zote si kunyanyaswa na kugandamizwa tu, kuzidi kuwa chini na kudhoofishwa tu. So hivyo bana. Mtu support pia sisi nyinyi mlio na hela na sisi pia tulio na hela, tusiwaombe nyinyi ambao mnazo.
Usijali, jikaze kama mtoto wa kiume. Alafu hapa nina vizawadi kidogo. Namletea ule mdogo wako. Yuko wapi? Mbona simuoni hapa?
Mdogo wangu amefariki ile.
Ah, wacha matani bwana. Matani shuleni ujue.
Walai tena ingekuwa ushamwona kwenye kikete hapo.
Labda ameenda chooni.
Amefariki.
Amefariki, amefariki vipi sasa?
Mimi nilipotoka huko, niliponipigia ile simu yako nilipoipokea, nikarudi nikakutana na watoto wawili, Natasha na Saumu njiani. Wakanambia mdogo wako alifariki, alipiga kelele moja na akaelekea Jongomea.
Ah. Ah. Kwa hivyo hiyo kanza yake ilikuwa ni mbaya kiwango hicho.
Sijui amepelekwa mochari, hata hapa nazidi kuchanganyikiwa.
Ee Mwenyezi Mungu. Jipe moyo. We, bwana makubwa haya.
Ndo nazidi kuchanganyikiwa. Lakini haina shida, si nafasi yangu ilishachukuliwa na yenye hela. Sina haja tena kwenda huko majuu. Acha sasa sitofanya tena juhudi zozote kwa sababu nilimfanyia juhudi zote na amefariki.
Jipe moyo hata usijali. Yaani jipe moyo, yaani Mwenyezi Mungu akifanya kila jambo. Yaani wewe yeye huwa anajua, yeye ni Mwenyezi Mungu anajua.
Wacha tu nikae mtaani nianze kuhustle kama watu wengine. Lakini natumaini ipo siku na mimi nitakuja kwa juu niwasaidie walio chini.
Najua mwenyewe ukiwa skuli ulikuwa unajitahidi sana. Na wala usichoke, maanake mtoto wa kiume ni kujikaza na kujituma pia.
Sawa mwalimu, sichoki.
Si eti umemaliza ndio ujiingize na vikundi vibaya vibaya. Mimi sitaki kusikia hivyo kabisa. Yaani mimi nataka kusikia wewe umeendelea. Yaani wewe nataka kukuona uko kiwango chengine. Yaani hapa sio mwisho wako. Dada yako amepambana kweli. Lakini ugonjwa ndio huo sasa ushamchukua. Tufanyeje sasa? Hakuna cha kufanya ila kujipa moyo tu. Wewe jipe moyo na ukaze kabisa.
Sawa, kilichobaki hapa ni dua tu.
Haya sasa na sisi mimi naenda zangu.
Sawa mwalimu.
Ila mimi nikwambie pole. Mimi nitazidi kuwa na wewe katika kipindi hichi kigumu. Nitakushikilia ila usijali.
Hakuna shida mwalimu, nakutakia wakati mwema.
Usijali. Mimi hizi vitu hapa naona sitaenda nazo. Acha nikuachie hapa. Mimi naenda zangu. Na kwa lolote lile wewe nipigie.
Sawa.
Ah.
Mbona kila siku mimi tu yani? Nilipoteza mamangu kipenzi, mzee wa familia akaaga dunia. Nilibaki tu mimi na mdogo wangu na nilipenda sana kuliko chochote. Na sasa ndo ameenda. Project yangu niliyoitegemea sana nilijua itanitoa kimaisha. Ndio hiyo. Mwataka nini nyinyi wenye pesa tuwape, si maskini? Au mwataka mwe hii dunia iwe yenu? Si, basi tutafuteni dunia yetu na sisi tukaishi. Makapuku sisi ambao tuna hela. Najua project yangu. Mimi siwezi kusamehe msee. Na naapa ili kuna nyakati hizi tafanya juhudi zote na mimi nijienee juu nisaidie ambao wana hela kabisa. Sio kila siku nyinyi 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 tu. Nyinyi ndo kina nani? Wacha nikaze moyo. Wacha nijifunge kibwebwe nikazanisha. Nisiteteleke hata kitu kimoja. Wasijue kuwa naumia kwenye moyo. Nataka uonyeshe nyuso yangu ya nawiri na moyo umia. Hakuna hata mmoja ambaye ajua. Moyo utavuja damu ndani, lakini nitakuwa nacheka usoni. Rafiki yangu kipenzi sana yani. Alijua mimi ninatoboa sasa hivi. Aniombea dua huko ajua mimi natoboa. Lakini ina shida, acha nifikishie una ujumbe. Wacha nione itakuwaje. Walio na pesa bwana.
Usiku kwetu tunaita mchana, wala hatuchoki kupambana. Kazi ya kazi mwanaume anafaa. Maisha, maisha iko ni maisha. Maisha, maisha iko ni maisha. Maisha, maisha. Wasema ndege yetu ya kuruka saa ngapi janja?
Kila kitu kimeisha, kila kitu kimeisha.
Kimeisha kivipi? Wanakuuliza ndege yetu ya kuruka saa ngapi?
Mimi nakwambia kila kitu kimeisha.
Sasa kila kitu kimeisha kivipi? Vipi sasa? Unajua mwanangu sikuelewi mimi ukiniambia kila kitu kimeisha. Funguka basi, kila kitu kimeisha kivipi sasa?
Mimi nilipotoka pale pako Janja, nikapata call ya mwalimu, anaambiwaje? Wewe sio mtu uliyechaguliwa.
Yaani hawaja kuchagua kivipi mwanangu yani? Wankubakisha kivipi yani?
Alafu isitoshe nafika gate, tunafika karibu na nyumbani, napatana na Saumu na Natasha, naambia dada yako amekufa.
Nini? Dada yako ankufa? Du, bwana mimi sijasikia hiyo taarifa. Dada yako ankufa kivipi? Alafu hujaniambia, hujanipangilia. Kwa nini?
Si ndio kwa naja hivi na kutokea geto kwako. Alafu wajua nini isitoshe? Si yule msiendo antilia fitina.
MC yupi huo?
MCA wa shikadabu.
Kwa yule ndo ampangilia ameweka maneno mpaka ukakosa kazi sinde. Au si? Uwe MC mingi shikana naye mwanangu. Wa sivyo nitakavyomwibia mwenyewe. Naona atanipeleka inuka walai. Haizi kufanya unyama kama huo mwanangu.
Si kazi akampa mwanae, mwanae akaonga na pesa, mwanae ndo akachukuliwa kenda majuu. Hapo mtaani polisi watushika mbio, masnitch watupeana.
Tunashangaa alafu bado wakukazia kazi hivyo hivyo, alafu pia Sister Deri ilikuwa yauma vile kinoma, alafu wanakukazia kazi hivyo hivyo.
Ndio hapo nashangaa pia mwanangu, masnitch kazi yangu kutupeana, polisi kutupeleka mbio, hatuishi na amani na ma MCA sisi twajikaza tupate kazi. Ndio nao pia Dere kwa monchari
Poa, Sister Deri sasa yuko. Uko mosho. Tuweza kutimbia sasa hivi.
yule la ndefu.
Kwa kuswela mwanangu usiwaze.
Sasa sitoshe mwanangu, mtaani masnitch kazi yao kutupeana, polisi kutupeleka huo huo.
Kia kaka, usiwaze Yangu waje kuhusu hilo. Au ndo maisha wanitambia, acha nikwambie tu, mtaa umenilea, mitaa ya Likoni kuna asiyenijua.
Pole mwanangu.
Tambeni anga zenu nadhani mwanielewa. Likoni namba chafu tumefanya kutulia, bado tupo tupo sana, usiku kwetu si tunaita mchana, wala hatuchoki kupambana. Kazi juu ya kazi, mwanaume anafaa.